Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hello, mambo, uko poa, uko freshi kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimerejea tena hapa kwa mara nyingine kuja kupiga story mbili tatu na wewe, kusogezea story ambayo inaendelea. Ni bifu hili la chini chini ambalo linapikwa taratibu, na mwisho siku bifu hili likikua, sijui ni nini kitatokea tu katika watu hawa wawili ambao wanaenda kuleta tunasema kama competition katika muziki wetu wa Bongo Flava kwa hapa nchini Tanzania. Ni watu ambao walikuwa marafiki wakubwa, ni kama baba na mtoto, na sasa hivi wamekuwa ni mtu na adui yake. Hapa nakuwa namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Kuna bifu fulani ambalo linaendelea kati ya management ya Diamond Platnumz na management ya Harmonize, na mwisho wa siku wadau au wajuzi wa mambo wanasema kwamba kinachokuja kutokea hapa mbele sijui tu itakuwa nini, lakini kiukweli ni kitu ambayo imeleta kama mchanganyo fulani hivi kwa baadhi ya mashabiki na watu ambao wamekuwa wakifuatilia management hizi mbili. Wengine wanasema kwamba management ya Harmonize inataka kuforce vitu ambavyo bado haijakuwa level yao, kwa sababu bado ni mapema sana kwa management ya Harmonize kuweza kufikia nafasi hiyo ambayo wanahitaji kufika. Lakini management ya Diamond Platnumz imekuwepo since way back, ndiye imemtengeneza huyu Harmonize ambaye management yake iko nayo leo. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakizungumza vitu vingi tofauti. Mimi nikasema mimi ni nani nisije kuzungumza na wewe? Mimi ni kama mjumbe tu, nikasema nije nipige story mbili tatu na wewe kukufikishia kile ambacho kinakuwa kinazungumzika kule katika mitandao, watu ambao wanakuwa wanakijadili tofauti. Issue iko hivi, kama ambavyo unafahamu tayari Harmonize ameshaondoka Wasafi, na kwa sasa Harmonize na Wasafi wamekuwa ni kama chui na paka. Ni watu ambao hatuoni hata wakikomentiana katika posti mbalimbali, hatuoni wakipiga story, hatuoni chochote kile ambacho inaendelea. Hii yote ni baada ya Harmonize kujiondoa katika crew ya WCB, kuondoka kuwa msanii wa WCB. Actually mwanzoni tulikuwa tukiona kama vile tu akiandika sehemu ametoa ile sign ya WCB, maonekana Mwanza na magari ya Konde Gang, kitu ambacho Wasafi wamekuwa kikizungumza mara kwa mara na wanasema ni miongoni mwa vitu ambavyo viliwakwaza. Lakini sasa yale ambayo tulikuwa tunayajua sisi yalikuja kupelekwa katika ukweli baada ya meneja wa Wasafi Salam Sharaf Don Mendez kuja kuelezea ni kwamba ni kweli hayo ambayo mnayaona nyinyi katika mitandao yapo katika mlengo wa maandishi. Tayari Harmonize ameshaandika barua, hahitaji tena kuendelea kuwa msanii wa Wasafi. Mengi yalizungumzwa takriban ni miezi mitatu sasa, jambo limeendelea kuwa moja, huyu anaingilia hapa, huyu anatokea hapa. Watu wanahitaji waujue ukweli, watu wanahitaji waone management ya Wasafi imekaa mezani imesema kiukweli tumeachana na Harmonize, kuna hichi na hichi na hichi na hichi. Management Harmonize, watu wanahitaji ikae mezani iseme sisi kama management mpya Harmonize tuliachana na Wasafi, kuna hichi na hichi na hichi. Lakini hivi ambavyo mashabiki wanavihitaji katika wao wote wawili, management zote mbili, hakuna hata management moja imekuja kuzungumza. Lakini wamekuwa ni watu ambao wanapigana mafumbo, unaona huyu anatoa caption hii, huyu anatoa caption hii, huyu anamsema huyu vibaya, kitendo ambacho wanakuwa wana confuse mashabiki. Watu wanasema hapana bwana, si mfanye kazi, si tunataka kazi, hatutaki bifu zenu, bifu zenu hazitosaidia. Kuna mtu mmoja alizungumza kitu siku moja akasema kwamba kama Harmonize anahitaji kuwa mkubwa zaidi asiweke beef na Diamond Platnumz, yeye afanye muziki wake tu kama Harmonize, asiweke beef. Akiweka beef atajipoteza, kwa sababu tayari kule ambapo Harmonize anaenda Diamond alishapita miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akisema lake. Turejee katika hichi kitu ambacho nimekiona, nikasema kuna beef kati yao inaendelea, na nikasema nije nizungumze na wewe. Kama ambavyo unafahamu, Babu Tale ni meneja wa Diamond Platnumz, ni meneja wa Wasafi, alikuwa akisimamia kazi zote za Wasafi, kazi za kina Harmonize, kina Diamond, kina Lava Lava, Mbosso, Queen Darleen na watu wengine ambapo chini ya Wasafi. Ni miongoni mwa watu ambao tunaweza tukawapa heshima pia katika muziki huu wa Bongo Flava. Babu Tale kabla hata ya kuwa na Diamond Platnumz alikuwa na Tip Top Connection, kama unakumbuka, alikuwa akisimamia baadhi ya wasanii akiwepo Tunda Man, akiwepo Keisha, akiwepo Madi. Kipindi cha Dogo Janja kaingia hapo kati kwa Madi, kipindi cha Tip Top Connection, lakini pia akiwepo mtu kama Chege kama unakumbuka, na kipindi hicho alikuwa ni Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella. Ilikuwa Tip Top Connection kwa Babu Tale, Mkubwa Fella alikuwa na ile Wanaume Family. Ni vitu ambavyo vilikuwa vinashabiana, walikuwa ni family, walikuwa ni watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja, ilikuwa ni kundi fulani ambalo yani walikuwa ni watu ambao yani kazi zao zilikuwa kipindi hicho zina hits kama unakumbuka.
Kumbuka kuna wimbo mmoja hadi ulimfanya Tundamani akatunzwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipindi hicho alikuwa ni Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Kipindi kile ndo ameingia mara ya kwanza akamtunza Tundamani gari. Walitoa ule mwimbo na Spark ulikuwa unaitwa Jealous Jui. I think nimesahau jina kamili la wimbo, lakini ile kwamba mtu anaenda kumuona mwenzake magereza anamuelezea anatokea mtaani, bora hii Tundamani leo hii umekuja kuniona, kama unakumbuka huo wimbo. Nimesahau jina, kumradhi. Kwa hiyo ilikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya vizuri pia Babu Tale. Kwa hiyo kwa muziki huu wa Tanzania ana heshima yake pia, na ndio maana sasa hivi anajiita The Black Godfather. The Black Godfather. Watu wanasema kwamba Tale, hiyo hashtag haikufai kwa kipi gani kikubwa ambacho umefanya. Mtu kama Godfather Afrika Kusini wanamzungumzia kwa kitu cha tofauti. Amekuwa ni miongoni mwa mtu ambaye ametoa wasanii wengi, ana shoot video za watu wengi na amesimamia watu wengi mpaka kuwafikisha katika safari hiyo. Wewe umefanya kitu gani? Lakini tukirejea nyuma, amesimamia Tip Top Connection, nao yupo Wasafi, kwa hiyo inaweza kaa inamfaa pia. Sasa Tale watu huwa wanasema ni Mswahili wa mdomoni, ana maneno sana. Tale amewahi kujibizana na Mrisho Mpoto, walijibizana kitu mpaka watu wakasema mjomba uliingia choo cha kike. Kujibizana na Tale, Mswahili wa Morogoro, Mruguru huyu, ana vimaneno maneno vingi sana. Sasa kinachoendelea kati ya Tale na Dr. Sebastian Ndege almaarufu kama Jembe ni Jembe, watu hawaelewi ni nini, lakini mwisho siku wako wanapigana vijembe. Unaambiwa Jembe amewasha moto, Tale naye amekuja amemjibu. Kilichoanzia ni wapi? Kama ambavyo unafahamu, Dr. Sebastian Ndege ni manager wa Harmonize, yupo katika crew ya management ya Harmonize. Seba aliposti kitu fulani hivi, na hii yote kwanza ni kurejeshe nyuma, ni baada ya Harmonize kuonekana ametajwa na Mheshimiwa Rais kusema kwamba anaweza akampa jimbo kule mkoani Mtwara, kule Tandahimba, akawe mbunge wa Tandahimba. Kwa hiyo inaonekana kwamba Wasafi walichukia kwa mujibu wa maneno ya watu. Dr. Sebastian Ndege aliposti kibandiko fulani hivi katika Instagram page yake ambayo anatumia Jembe ni Jembe, kinasema hivi: if you are my friend, be my friend. If you are my enemy, be my enemy. Stay one place and stop confusing the thunder. Kama ni rafiki yangu, kuwa rafiki yangu. Kama ni adui yangu, kuwa adui yangu. Kaa sehemu moja, usichanganye mashambulizi ambayo yanakuja. Wewe si umeamua kuwa rafiki yangu, kaa tu uwe rafiki yangu, lakini mara we ni rafiki, mara ni adui. Ikitokea nataka kumpiga adui kombola, litakupata afu kumbe wewe ni rafiki yangu. If you are my friend, be my friend. If you are my enemy, be my enemy. Stay one place. Stop confusing the thunder. Akimaanisha hivyo kwamba kama ni rafiki yangu, kuwa rafiki. Acha hizo mambo. Stay one place. Sio mara wewe wakiitwa maadui zangu umeonekana kakichwa, wakiitwa marafiki umeonekana mwili. Ya nini? Alafu pale chini akaandika caption fulani iliyosomeka hivi: tulia upigwe radi, tulia upigwe radi. Watu wakasema Seba naye anawaza nini? Nani ambaye tulia apigwe radi? Wasafi au nini? Sasa Babu Tale akaja akajibu hivi. Babu Tale akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia Tale Tale. Babu Tale akaandika, yeye aliposti picha tu amevaa shati yake nyekundu na suruali nyeupe, afu akaandika, wacheke wanaotamani kuwa kama wewe na tena uambie wewe ulishushwa kwa ajili ya dhambi na swawabu zako. The Black Godfather. Hii ni hashtag ambayo amekuwa nayo muda mrefu. Wacheke wanaotamani kuwa kama wewe na tena uambie wewe ulishushwa kwa ajili ya dhambi na thawabu zako. The Black Godfather. Alichokimaanisha Dr. Sebastian Ndege, kama unahitaji kuwa rafiki yangu, wewe kuwa rafiki yangu, na kama wewe ni adui yangu, kuwa adui yangu. Usikase mmoja, usichanganye yale mashambulizi ambayo nitakuja kuyatoa. Sasa Babu Tale alichokijibu, kama wacheke wanaotamani kuwa kama wewe na tena uambie wewe ulishushwa kwa ajili ya dhambi zako na thawabu zako. Kuna baadhi ya maneno yalitoka baada ya kuonekana kwamba Harmonize ameondoka na management yake, wameelekea kule nchini Australia. Kama unakumbuka, watu wakasema kwamba Harmonize imekuwa mapema sana kuanza kubeba full management, kama ambavyo unaonaga Diamond anaondoka na Babu Tale, anaondoka na Salamu. Kuna muda Diamond anaondoka hadi na mama yake, familia yake nzima, hadi Juma Lokole anabebwa wanaenda kutembea. I remember ilikuwa ni Wasafi Festival Dubai, aliondoka hadi na Juma Lokole, hadi Ankoral, watu wote alienda nao kutokana na mkwanja alionao. Pesa tu inakuwa inaongea, kwa sababu kutoka Tanzania kwenda Dubai, matiketi ya ndege kwenda na kurudi, watu wanavaa, watu wanakula, wakienda kule wana spend more money. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni kiasi kikubwa ambacho kinatumika, na nakumbuka hata Harmonize katika hiyo Wasafi Festival iliyoenda kule Dubai alikuwepo pia. Sasa watu wakasema kwamba ina maana anavyoenda vile ni kama vile anamringishia Diamond Platnumz kile ambacho anaweza kukifanya yeye, hata yeye na management yake wanaweza kukifanya. Lakini pia kama unakumbuka, kuna kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ilitoka alipokuwa kule Tandahimba mkoani, alipokuwa kule mkoani Lindi. Mheshimiwa Rais amekuwa na ziara yake ambayo inaendelea, na sasa hivi ziara yake ilikuwa kule nyanda za kusini. Alivyokuwa kule ilikuwa ni juzi katika maadhimisho ya miaka 20 baada ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yalifanyika kule Lindi. Harmonize alienda kutoa performance pale. Harmonize ana wimbo ambao amemwimbia Mheshimiwa Rais, ile kwa Ngwaru remix, kwamba I wish ningemwona Magufuli, nimpigie magoti, nimpongeze mchapakazi hodari, ametuletea ndege, flyover kama zote, daraja la Kigamboni amelijenga, vitu kama hivyo. Pole ni wimbo ambao umekuwa ukimsifia Mheshimiwa Rais. Kiharaka haraka Anapokuwepo Mheshimiwa Rais popote pale, ni lazima Harmonize atafika, tukubali tukatae, kwa sababu ana wimbo ambaye unamlenga moja kwa moja. Kwa hiyo Ikulu na mawasiliano wakihitaji mtu kwenda kutoa burudani, ni lazima watamuita Harmonize, na hii ni akili ambayo Harmonize aliitumia. Watu wanamsifu sana Dr. Sebastian Ndege kumwambia kwamba hebu toa wimbo ambao utamsifia rais, na tunaelekea katika msimu wa kampeni, utaweza kupata nafasi kubwa sana. Unaona, kwa hiyo ni kwa haraka haraka ndio maana watu wamekuwa wakimsifu Dr. Sebastian Ndege kusema kwamba hichi ambacho alimshauri Harmonize kutoa wimbo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo lazima popote pale ambapo atakuwepo Mheshimiwa Rais, Harmonize ataitwa. Kwa hiyo alifanya siku ile pale katika kusherehekea kumbukumbu ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kamaliza pale Mheshimiwa Rais akampongeza. Lakini pia jana sasa walikuwa kule kusini pia mkoani Mtwara, akazungumza kitu Mheshimiwa Rais akasema kwamba nampongeza sana huyu kijana Harmonize. Mheshimiwa Rais amekuwa akimuita Harmonize, akasema nampongeza sana huyu kijana Harmonize, amekuwa mchapakazi kweli, anaimba vizuri. Hivi Harmonize unatokea Tandahimba, unatokea jimbo gani? Natamani ni kuone 2020 ukigombea ubunge wa Tandahimba. I say kile ni kitu kikubwa sana kutajwa na rais wa nchi, anatamani akuone katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2020 ukiwa kama mbunge wa Tandahimba. Kile ni kitu kikubwa sana. Watu wengi wameichukua ile kauli ya Mheshimiwa Rais, wamempongeza wakasema Harmonize, haya ni maono makubwa sana, hebu mshukuru. Na ni kweli Harmonize kupitia Instagram page yake amemshukuru Mheshimiwa Rais, amemshukuru makamu wa rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, amemshukuru Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Ikulu na mawasiliano kwa kuweza kumpa fursa ya kuwa ana perform sehemu ambapo yupo Mheshimiwa Rais, na ile kauli ya Mheshimiwa Rais ya kusema kwamba anatamani awe mbunge wa Tandahimba mwaka ujao wa uchaguzi 2020. Sasa ile kauli watu wanasema ndio kwamba Wasafi imewakera kuona kwamba Diamond amekuwepo kabla ya Harmonize, lakini hajawahi kusemewa kauli kama hiyo ya kusema kwamba yeye anaweza kapewa jimbo la Tandale, sijui Kinondoni, sijui wapi anaweza kapewa, labda imekuwa tofauti. Kwa hiyo tukasema kwamba hicho ndio kitu ambacho Wasafi kinaonekana kama wakaanza kupiga madongo kikawachukiza, ndio maana Jembe akaenda kusema kwamba if you are my friend be my friend and if you are my enemy be my enemy, stay one place, stop confusing the thunder, akimaanisha kwamba kama ni rafiki yangu kuwa rafiki yangu, na kama ukiwa ni adui yangu kuwa adui, ukaa sehemu moja, usiweze kuchanganya mashambulizi, kuyachanganya asijulikane kama yanaenda kwa adui au kwa rafiki. Kwa hiyo hiyo kitu watu wakasema kwamba ndio imekuwa sababu ya wao kuweza kupigana madongo, na Babu Tale akiamua kumwambia mtu huwa anamwambia, na anachokimaanisha Babu Tale, waambie unaotamani kuwa kama wewe, wewe ulishushwa na Mungu. Dr. Sebastian Ndege anatamani afikie nafasi ya Babu Tale ya kuwa meneja wa Harmonize, awe mkubwa kama Babu Tale, ambapo kuna sehemu ambapo angeenda Harmonize aenda kumwakilisha, angeenda Diamond Platnumz aenda kumwakilisha Tale. Tale amekuwa na mafanikio makubwa kuwa tu meneja wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Babu Tale alikuwa akimwambia, na watu wengine wakamrejea tena Dr. Sebastian Ndege kumwambia, japo unarusha madongo Wasafi, lakini kumbuka hata wewe ulikuwa ni adui wa Diamond, kwa sababu anayekuwa adui yako sasa hivi hata mwanzoni hakuwa rafiki yako, alikuwa ni adui tu, ila alijificha. Kwa sababu ukifuatilia historia ya Dr. Sebastian Ndege na Diamond Platnumz walikuwa ni marafiki sana, walikuwa ni marafiki mno. Hata Dr. Sebastian Ndege alipokuwa akifanya show zake zile za Jembe Ka Festival, kama ambavyo unafahamu na radio yake Mwanza inaitwa Jembe FM, aliwahi kumleta Diamond Platnumz Mwanza na Ne-Yo, wakafanya show kubwa sana Mwanza, ikawa ya kihistoria, yani miongoni mwa watu ambao wali make history Diamond Platnumz na Ne-Yo, ilikuwa bonge la show Mwanza CCM Kirumba. Sasa watu wanasema kama unasemea hivyo, hata wewe ulikuwa ni adui wa Diamond Platnumz mapema tu, kwa sababu kama uliweza kuwa rafiki yake, leo hii umekuja kumuondoa Harmonize kwake na unajifanya uko kimbelembele kumuongoza, unajifanya kuwa ndo rafiki yako, unajifanya kumsimamia, hata wewe pia ulikuwa ni adui wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo wanasema ni kama vile anang'ata na kupuliza, wengine wamekuwa wakimsema hivyo, kila mtu amekuwa akisema kwa upande wake. Hebu tuambie wewe kwa upande wako, unaonaje hichi ambacho kinaendelea katika management hizi mbili kupigana madongo? Seba anapiga huku, Tale anapiga huku, kwa hiyo ni kama vile kuwa confuse wasanii wao. Kwa hiyo mwisho wa siku, na baadhi ya watu wameshauri wakasema kwamba Harmonize kama ana akili asiweze kuingilia kumtukana Diamond Platnumz hata kidogo, au Diamond kama anajua ya waachie tu Waswahili waendelee na madongo yao, Afia akae pembeni apige kazi, Harmonize akae pembeni apige kazi. Hebu nipe mtazamo wako, unalionaje hili? Unamshauri nini Harmonize? Unamshauri nini? Unashauri nini management ya Harmonize kwa hizi bifu ambazo wamezianza mapema kiasi hichi kwa mujibu wa mashabiki, au unashauri nini management ya Diamond Platnumz na kumshauri Diamond Platnumz wanatakiwa waweje? Toa comment yako alafu mimi nitapita nayo. Asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.